Nitakwenda nikimsubiri. Nitakwenda, Nitakwenda nikimsubiri. Nitakwenda, Nitakwenda.
Ndiyo maana twasema chonde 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 kwa wana wa Mungu, usinene mabaya yakakupata yasiyo ya heri. Acha, acha, acha kunyosha mkono juu ya watiwa mafuta wa Bwana, mwajiri wao yu macho, yu macho kwa waja wake. Mwajiri ni Mungu, tena mwajiri mwema wa zamu, mkaguzi bora kwa watumishi wake, wakiharibu hushughulika nao, kashughulika na Daudi kwa Uria, wapo wengi ameshughulika nao, mawazo, maneno, matendo vimbele zake. Mwajiri ni Mungu, tena mwajiri mwema wa zamu, mkaguzi bora kwa watumishi wake, wakiharibu hushughulika nao, kashughulika na Daudi kwa Uria, wapo wengi ameshughulika nao, mawazo, maneno, matendo vimbele zake. Ndiyo maana twasema chonde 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 kwa wana wa Mungu, usinene mabaya yakakupata yasiyo ya heri. Acha, acha, acha kunyosha mkono juu ya watiwa mafuta wa Bwana, mwajiri wao yu macho, yu macho kwa waja wake. Ndiyo maana twasema chonde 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 kwa wana wa Mungu, usinene mabaya yakakupata yasiyo ya heri. Acha, acha, acha kunyosha mkono juu ya watiwa mafuta wa Bwana, mwajiri wao yu macho, yu macho kwa waja wake. Ndiyo maana twasema chonde chonde. Mbingu zikisema jambo limethibitika, tembea kifua mbele mbele, mbele, hakuna shirika duru Giza, wewe ni mwana wa nuru, umevikwa vazi haki ya Kristo. Tembea kifua mbele mbele mbele, hakuna shirika nuru na giza. Umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi. Umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi. Mamlaka tuliyopewa hayana mashaka, twaweza kanyaga nguvu za shetani kwa mamlaka ya jina lake Yesu. Jina hili halishindwi, jina hili lina nguvu ajabu. Twaweza kanyaga nguvu za shetani kwa mamlaka ya jina lake Yesu. Umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi. Umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi. Umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi. Umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi. Umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi. Umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mfalme wa Babeli, Danieli aliota ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake, basi akaandika jumla ya hayo mambo yote. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mfalme wa Babeli, Danieli aliota ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake, basi akaandika jumla ya hayo mambo yote. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali, tena wa kutisha sana. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali, tena wa kutisha sana. Mene mene tekeli na peresi, ufalume wako umepimwa, ukaonekana umepungua, ewe Belshaza. Mene mene tekeli na peresi, ufalume wako umepimwa, ukaonekana umepungua, ewe Belshaza. Alifanya karamu kubwa, akaleta vyombo vya hekalu, sababu ya kiburi chake Babeli ilianguka. Alifanya karamu kubwa, akaleta vyombo vya hekalu, sababu ya kiburi chake Babeli ilianguka. Acha kiburi, acha kiburi, acha kiburi mwanadamu, acha kiburi, acha kiburi, Babeli ilianguka. Acha kiburi, acha kiburi, acha kiburi mwanadamu, acha kiburi, acha kiburi, tumuheshimu Mungu. Tumeacha vyote Bwana, tumekufuata wewe, tumeacha mali zetu, tuko na wewe Bwana. Tumeacha na nyavu zetu, tumeacha na kazi zetu, tueleze tutapata nini kwako? Tumeacha na nyavu zetu, tumeacha na kazi zetu, tueleze tutapata nini kwako? Yesu akawaambia, uzima wa milele uko kwa ajili yenu wote mlioacha vyote na kunifuata mimi, mtapata mara mia hapa duniani, uzima wa milele uko kwa Uzima wa milele uko kwa ajili yenu. Yesu akawaambia, uzima wa milele uko kwa ajili yenu wote mlioacha vyote na kunifuata mimi, mtapata mara mia hapa duniani. Uzima wa milele uko kwa ajili yenu. Uzima wa milele uko kwa ajili yenu. Kijiti kisichoteketea kilimshangaza sana Musa pale mlimani. Sauti ya Mungu yasikika ikisema, sema, Musa, vua viatu, maana mahali hapa ni patakatifu. Mimi ni Mungu wa baba zako, tulia wewe usiogope. Kijiti kisichoteketea kilimshangaza sana Musa pale mlimani. Sauti ya Mungu yasikika ikisema, sema, Musa, vua viatu, maana mahali hapa ni patakatifu. Mimi ni Mungu wa baba zako, tulia wewe usiogope. Hakika nimeona mateso ya watu wangu, nami nimesikia kilio chao, nimeshuka niwaokoe mikononi mwa Wamisri, niwapandishe hata nchi ya ahadi. Pana maziwa na asali, huko wakanitumikie. Hakika nimeona mateso ya watu wangu, nami nimesikia kilio chao, nimeshuka niwaokoe mikononi mwa Wamisri, niwapandishe hata nchi ya ahadi. Pana maziwa na asali, huko wakanitumikie. Zamani za kale, zamani za giza nene, nilipotea na nikatanga mbali sana, nikapapasa huku na kule, wala sikupata msaada, ila nyota njema ikamulika mbele yangu. Zamani za kale, zamani za giza nene, nilipotea na nikatanga mbali sana, nikapapasa huku na kule, wala sikupata msaada, ila nyota njema ikamulika mbele yangu. Nyota iliyomulika ni Yesu mwana wa Mungu, alinyosha mkono akanifunika, giza lilitoweka mara tu aliposema imekwisha. Niko huru tangu hapo hata milele. Nyota iliyomulika ni Yesu mwana wa Mungu, alinyosha mkono akanifunika, Mara tu aliposema imekwisha, yuko huru tangu hapo hata milele. Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu waisikie wakafurahi. Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu waisikie wakafurahi. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Malaika wa Bwana hufanya kitu kwa wamchao Mungu. Onjeni muone Bwana ni mwema. Malaika wa Bwana hufanya kitu kwa wamchao Mungu. Onjeni muone Bwana ni mwema. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Malaika wa Bwana hufanya kitu kwa wamchao Mungu. Onjeni muone Bwana ni mwema. Malaika wa Bwana hufanya kitu kwa wamchao Mungu. Onjeni muone Bwana ni mwema. Jozi ya mfalume, mfalume wa Babeli, iliwasumbua waganga na wachawi, iliwasumbua wenye hekima wa Babeli. Jozi ya mfalume, mfalume wa Babeli, iliwasumbua waganga na wachawi, iliwasumbua wenye hekima wa Babeli.
Mfalme akawaita wote,
Waganga na wachawi
wasihiri na wale Wakaldayo.
nao hawakuachwa nyuma.
Leo nipeni,
Nipeni tafsiri ya njozi, enyi waganga wote.
o nipeni,
Nipeni tafsiri ya njozi, enyi wachawi wote.
leo nipeni.
Nipeni tafsiri ya njozi, enyi Wakaldayo.
Nao wakamwomba mfalume.
Aeleze njozi yake.
Mfalme naye akawajibu, leo nipeni,
Njozi imeshanitoka. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi waganga wote. Nipeni Akatoa amri,
Wote wenye hekima wa Babeli, oh, nipeni,
wanapaswa wauawe. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi waganga wote. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi wachawi wote. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi Wakalidayo.
Bwana apewe sifa. Habari za makambi. Kwaya Kurasini tuna unyenyekevu mkubwa wa kusimama mbele ya watu wa Mungu katika mchana huu. Unajua Waswahili wanasema mchuma janga hula na wakwao. Nasi Kurasini tumekuja. Kwaya Kurasini ilianza mwaka 1985. Kwa hiyo kufika mwaka jana kwaya ilikuwa imemaliza miaka 40 kamili bila kupepesa macho. Lakini tulivyokaa, nashukuru kwa Amina, si tulivyokaa chini tukawaza kama ambavyo mchungaji amehubiri asubuhi. Miaka 40 ni kweli kuna roho zimeongolewa, ni kweli kuna makanisa yameanzishwa, yanaitwa kwa jina letu, yanaitwa Kurasini. Ni kweli tumehudhuria effort nyingi, lakini sisi tulipokaa tukaona haitoshi. Tulitamani tunapoenda kwenye safari za uinjilisti tulipe wenyewe, tufanye kila kitu, lakini tukaona bado hilo tuna tatizo la kiuchumi. Kwa hiyo tukapata njozi. Tulivyopata njozi kama wanakwaya, tukasema hatutaweza kunyamaza kimya. Tukatafuta hela karibu na milioni 150, tukanunua kiwanja. Karibu tabibu uendelee kuwashirikisha tulipofikia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi tu ni hivi, maono hayo yamegawanyika katika sehemu mbili tu.
Amina.
Sehemu ya kwanza ni Injili. Tuna msemo wetu mmoja, Injili kwanza, ajenda ya moyoni.
Moyoni.
Sehemu ya pili ni kwamba kwaya inataka kuwa na kipato endelevu, tusiwe tegemezi kama mchungaji alivyosema, kwamba tuwe na kipato ambacho kitatusaidia katika kutekeleza majukumu yetu ya kiuinjilisti.
Yes. Yes.
Tulianza kununua kiwanja cha kiasi cha shilingi 120 milioni, kipo pale katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Yes.
Tunajenga kituo cha mvuto cha Mwalimu Kibaso. Kituo hiko kitakuwa na huduma zifuatazo. Tutakuwa na hostel, tutakuwa na studio ya kurekodi muziki, Tutakuwa na library
Hori pamoja na hori,
pamoja na hall au ukumbi.
ukumbi wa mikutano.
Kwa sababu nyinyi ni ndugu zetu, tunawashirikisha. Kuna michango mbalimbali ambayo imeelekezwa katika akaunti pale kuchangia. Pia tutawaona watu binafsi kwa ajili ya kuchangia. Tuna wito mkuu wa kutumika katika kazi ya Mungu.
Yes.
Tunawakaribisha muungane pamoja nasi na Mungu azidi kuwabariki.
Na slogan yetu katika hii ni inuka maana
Inakuhusu wewe.
Mwezi wa 10 tarehe 23 na tarehe 24 tutakuwa na tamasha kubwa pale Kurasini, tunaweka jiwe la msingi.
tulie kidogo.
Mkaribishwe sana.
Kwa hiyo hata hii michango ya sasa na mpaka tutakaowaona ni kuanzia kipindi hiki mpaka mwezi Oktoba. Usiogope, 500 inapokelewa, 100 inapokelewa, 1000 inapokelewa. Karibu, akaunti zetu ni hizo na njozi yetu tumeiweka pale pamoja na namba za akaunti. Mungu awabariki.
Vumilia, sirudi nyuma.
Kwa muda mrefu wamsubiri Mwokozi arudi kutuchukua. Ahadi ya kuja alisema mwenyewe, msifadhaike mioyo.
Vumilia, sirudi nyuma.
Yeah.
Kaza mwendo, jipe moyo. Vumilia, sirudi nyuma. Pambazuko liko karibu.
Kweli kweli.
Vumilia, sirudi nyuma. Kaza mwendo, jipe moyo. Vumilia, sirudi nyuma. Pambazuko liko karibu.
Safari ni ngumu, mapambano makali njiani, vikwazo vingi, pasipo msaada wa Bwana toka juu, ni wazi tarudi nyuma.
Vumilia, sirudi nyuma. Kaza mwendo, jipe moyo. Vumilia, sirudi nyuma. Pambazuko liko karibu.
Joy and love, freedom in my soul. Jesus makes me higher. Jesus makes me whole. He give me peace, joy and love, freedom,
Love, freedom in my soul.
Jesus makes me higher.
Higher makes me whole.
Oh, he give me peace,
Peace, peace, wonderful love, freedom in my soul.
freedom, Jesus makes me higher.
Higher makes me whole.
Well, I spent most of my life living in the world of sins. I had no happiness inside. I had no peace for them. For them. Forget them, I met Jesus. He showed me a better way. He changed my life, forgive my sins
until my last day.
Give you joy and love, freedom,
peace, love, freedom in my soul.
Jesus makes me higher.
Higher makes me whole.
Oh, he give me peace,
Peace, peace, wonderful love, freedom in my soul.
freedom, Jesus makes me higher.
Higher makes me whole.
Listen to my friends, don't tell him away. Open up your heart and now and ask him in to stay. Look unto who really sanctified. Forgive your ways, forgive my sin
until my last day.
Give you joy and love, freedom,
peace, love, freedom in my soul.
Jesus makes me higher.
Higher makes me whole.
Oh, he give me peace,
Peace, peace, wonderful love, freedom in my soul.
freedom, Jesus makes me higher.
Higher makes me whole. He give me peace, peace, oh wonderful peace, coming down from our Father above.
Oh, he give me peace,
Peace, peace, wonderful love, freedom in my soul.
freedom, Jesus makes me higher.
Higher makes me whole. Jesus makes me higher.
Listen, dear friends, the voice was not there yesterday, and today the voice is here. I praise God and Jesus.
Jesus makes me whole.
Hallelujah.
Yes.
Haja ya moyo wangu ni kumwona Yesu ajaye. Kiu yangu ni kumwona niliyemngojea anapokuja kuchukua marafiki zake kwa maisha ya baadaye katika makao ya watakatifu wote mji wa Yerusalemu, anapokuja kuchukua marafiki zake kwa maisha ya baadaye katika makao ya watakatifu wote mji wa Yerusalemu. Haja ya moyo wangu, o rafiki, ni kuketi pamoja na Bwana Yesu fumbo litakapofunguka. Kwa heri dunia, kwa heri, yalopita yameshapita, mbele yangu sasa ninaona nuru.
Tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Haja ya moyo wangu, o rafiki, ni kuketi pamoja na Bwana Yesu. Fumbo litakapofumbuka, kwa heri dunia, kwa heri, yalopita yameshapita, mbele yangu sasa ninaona nuru. Kando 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 ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Kando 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 ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Dunia hii, dunia si kwetu, twapita muda kitambo. Kufumbana kufumbua, tutapaa winguni, katika makao ya watakatifu, tukiongozwa na Yesu, marafiki waliotawanyika pande zote, tutaketishwa pamoja katika makao ya watakatifu, tukiongozwa na Yesu, marafiki waliotawanyika pande zote, tutaketishwa pamoja. Haja ya moyo wangu, o rafiki, ni kuketi pamoja na Bwana Yesu. Fumbo litakapofumbuka, kwa heri dunia, kwa heri, yalopita yameshapita, mbele yangu sasa ninaona nuru. Kando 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 ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Kando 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 ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Haja ya moyo wangu, o rafiki, ni kuketi pamoja na Bwana Yesu. Fumbo litakapofumbuka, kwa heri dunia, kwa heri, yalopita yameshapita, mbele yangu sasa ninaona nuru. Kando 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 ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Kando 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 ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia.
Ilikuwa ni sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Hii sehemu ya tatu ni special kwa ajili ya Majid na Saumu Kinega. Sasa hii ni pati yenu sasa, maana kuna jambo kubwa mmelifanya kwetu. Kwa hiyo Mungu awabariki. Mkijisikia mkaa hapa itakuwa ni vizuri. Hii sehemu inayofuata sasa, nafikiri kila mmoja atasimama kwenye kiti sasa. Karibuni kwa sehemu inayofuata ya mwisho.
Ewe shetani, sikia tena sikia, unayo masikio nasema sikia. Wewe una makao hapa duniani, mimi nina makao kwa Baba mbinguni. Mimi si wako, ninaye Yesu, urafiki wangu nawe watoka wapi? Nipishe njia naelekea mbinguni. Wewe ulifukuzwa mbinguni na kuhukumiwa kifo milele, Ninaye Yesu, kwenye shida, kwenye raha ni Yesu. Moyoni mwangu nina amani, amani itokayo kwa Yesu. Nasubiri kao jipya. Wewe ulifukuzwa mbinguni na kuhukumiwa kifo milele milele. Maishani mwangu ninaye Yesu, kwenye shida, kwenye raha ni Yesu. Moyoni mwangu nina amani, amani itokayo kwa Yesu. Nasubiri kao jipya. Yupo asiyechoka, kwa ajili yangu,
Yeye hachoki yeye hachoki.
Yupo asiyelala, ni mwana wa Daudi. Usiku kama mchana, hachoki kuwa nami. Huyu ni Yesu, ninayejivunia. Siachi kamwe, kamwe, kamwe kusifu jina lake. Yeye ni wangu, mimi wake, si wa kutengwa naye. Chukua vyote, uniachie Mwokozi.
Chukua vyote,
Kuishi kwangu ni mwana wa Daudi. Siachi kamwe, kamwe, kamwe kusifu jina lake. Yeye ni wangu, mimi wake, si wa kutengwa naye. Chukua vyote, uniachie Mwokozi.
Chukua vyote,
Kuishi kwangu ni mwana wa Daudi. Wanaisraeli wamekwama jangwani, wote wameyasahau maajabu ya Mungu. Musa, una nini mkononi? Piga mwamba watu wapate maji. Jeshi la Farao linakuja, nyosha fimbo yako juu ya bahari. Wakashuhudia maajabu ya Mungu, wakapita kati ya bahari. Wanaisraeli wamekwama jangwani, wote wameyasahau maajabu ya Mungu. Musa, una nini mkononi? Piga mwamba watu wapate maji. Jeshi la Farao linakuja, nyosha fimbo yako juu ya bahari. Wakashuhudia maajabu ya Mungu, wakapita kati ya bahari. Bahari ikagawanyika, maajabu ya wakapita kuvuka kati ya maji ya na jeshi ya Farao walipofika
wakashangilia,
wakamsifu Mungu, maajabu ya Mungu. Wanaisraeli wamekwama jangwani, wameyasahau maajabu ya Mungu.
wote
Musa, una nini mkononi? Piga mwamba watu wapate maji. Jeshi la Farao linakuja, nyosha fimbo yako juu ya bahari. Wakashuhudia maajabu ya Mungu, wakapita kati ya bahari.
Wanaisraeli wamekwama jangwani,
Wote wameyasahau maajabu ya Mungu. Musa, una nini mkononi? Piga mwamba watu wapate maji. Jeshi la Farao linakuja, nyosha fimbo yako juu ya bahari. Wakashuhudia maajabu ya Mungu, wakapita kati ya bahari.
Wanaisraeli wamekwama jangwani,
Wote wameyasahau maajabu ya Mungu. Musa, una nini mkononi? Piga Mwamba watu wapate maji. No, jeshi la Farao linakuja, nyosha fimbo yako juu ya bahari. Wakashuhudia maajabu ya Mungu, wakapita kati ya bahari.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jamani, wasemaje kwa waimbaji hao wa Kurasini? Waambie watu wa jiji la Tanga, Kurasini wako Kana na Kana, mtaa wa Kana, tuna ruhusa ya kuwakodisha. Tunaweza tukawakodisha na fedha hizo zitakwenda kile kituo cha Mwalimu Kibaso Center of Excellence. Kwa hivyo ukileta milioni 10 taslimu hapa, tunakupatia kwaya Kana, wanakuja kuimba hata nyumbani kwako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwambie jirani yako na ile mitaa ambayo bado haijafanya makambi kabla Kurasini hawajaondoka, tunaweza tukawakodisha kwa hiyo milioni 10 inatosha na tukaenda vizuri. Basi ni wapongeze kwa huduma hiyo nzuri ambayo imekuwa ikiendelea hapa ya uimbaji kwa kwaya Mabawa, kwaya ya Kana na kwaya ya Kurasini. Na hivi ndivyo ambavyo kambi la mtaa wa Kana lina kwenda mubashara hapa katika viwanja vya kanisa hili la mtaa wa Kana, na hivi ndivyo ambavyo tunaendelea. Na kwa saa hii ni ombe kuahirisha kipindi hiki kwa dakika chache, na hapo baadaye tutakuwa tukiendelea na programu ya uimbaji tena, na nashawishika kusema tuandae programu ya uimbaji. Anasema singing extravaganza hii Pastor Mdinga alisema hii. Sasa tunaweza tukaifanya kabla Kurasini hawajaondoka hapa, na kulingana na viongozi wetu watakavyotuambia. Na hivyo niombe sasa kwa muda huu tusimame na tuahirishe kipindi hiki na twende kwa kipindi kingine cha dakika chache. Tusimame tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi, na tunapokwenda sasa kuahirisha kipindi hiki, nyimbo zote zilizoimbwa hapa zikaguse maisha yetu, na hatimaye zaidi siku moja tukaimbe mbinguni wimbo wa Musa na mwana kondoo, tukiwa nawe Kristo mwimbishaji wetu mkuu. Ni tumaini letu ya kwamba utatufanyia hivyo na kututendea hivyo. Tunaomba hayo katika jina lako Yesu Kristo, amen. Basi niombe, kuna watu kadhaa ambao watapatiwa dakika 5 mpaka 6 hapa kwa uaminifu kabisa. Nitaomba utazame saa yako, na huo atakapokuwa akimalizia yule wa pili, wewe mtu wa
Stay connected always. Stay connected always. Tunakuunganisha.